Yes, mtazamaji popote pale ambako unatazama Bio Media, endelea kutazama kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali, lakini pia update ni nyingi sana na zitakuwa zinakujia kila wakati. Nikukumbushe tu swala zima muhimu kabisa la kusubscribe, si ndio? Ni katika majibizano leo niko na story ambayo nimefumbata kwa kina kabisa. Wolper mjibu Mange sakata lake akijihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Sijawahi kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja mimi. Naam, ni katika kipindi cha The Reality Show, mwigizaji nguli lakini pia mbunifu wa mavazi Jacqueline Wolper alishindwa kujibu kwa utulivu baada ya kuulizwa kuhusu skendo yake ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanawake wenzia, ambapo skendo hiyo aliwahi kutoboa siri dada wa taifa mwanadada Mange Kimambi mitandaoni, na Wolper alijibu swali ambalo aliulizwa na Irene Uwoya. Wolper badala ya kujibu sakata hilo alitoka na kuanza kunyoosha vidole kwa mastaa wenzake akidai kwamba wote wanne waliopo ndani ya show hiyo, yaani Kajala, lakini pia tunamwona Aunty Ezekiel ndani pamoja na Irene Uwoya mama mtumishi pamoja na yeye mwenyewe wamewahi kupata skendo hiyo mbaya. Ingawaje wenzake walidai kwamba ni yeye na Kajala pekee ndio wenye skendo kama hiyo. Irene Uwoya ali frame swali hilo kwa kuuliza, je, umewahi kutoka na mademu? Swali ambalo Wolper alijibu huku akisema maisha yake yote hajawahi kabisa kuwa na fikra wala hisia kuelekea kwa jinsia kama yake. Zaidi yeye amekuwa na hisia na wanaume na maisha yake ametoka kimapenzi na wanaume peke yake. Lakini pia Wolper na Kajala mwaka 2015 utakumbuka waliokupata skendo mbaya ya kusagana, jambo ambalo wawili hao walitoka na kulipinga vikali swala hilo ambalo kwa Tanzania bado kumekuwa na walakini mkubwa kwa mazingira ya Tanzania kwa sasa. Lakini pia Tanzania ni miongoni mwa nchi chache duniani hasa zilizopo barani Afrika ambazo zina uzamani za kupinga mahusiano pamoja na ndoa za jinsia moja. Sheria hiyo ya Tanzania inakuja kutokana na matakwa ya raia wengi ambao hawataki jambo kama hilo. Zipo pia maoni ya kutaka masuala hayo kuacha kabisa kuongelewa ndani ya vyombo vya habari na media kama sehemu ya kuzuia na kulinda vijana wadogo ambao tayari ni waathirika wa mitandao ya kijamii kuanza kujifunza na kupata exposure ya masuala hayo ya nchi za magharibi. Hivyo tunamuona Jacqueline Wolper ameweza kujibu swala hilo ambalo amekuwa akilihusishwa toka miaka ya kitambo. So hivi sasa limeweza kuibuliwa tena, lakini pia tumepata majibu ya moja kwa moja kutoka kwake kwamba hajawahi kufanya hivyo. Mlipokeaje mtazamaji? Endelea kushare nasi mpaka wakati mwingine. Uwe na wakati mwema.